Hizi ni update za kimichezo ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo TV. Mimi ni top scorer red footage zangu namba 7 mgongoni Emmanuel Chazi, na hapa nipo na Omari Hassani mzee wa Limbani, tukitazama kuhusiana na taarifa hii ambayo imekuwa ni kubwa kwa sasa inayojadiliwa katika ukanda wa kimichezo baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili kati ya Simba na Robertinho kusitisha mkataba wa kuitumikia klabu hiyo, kocha huyo ambaye alijiunga mnamo Januari 3, 2023, miezi kadhaa ndiyo ambayo imepita tangu wahudumu ndani ya klabu hiyo. Omari, tunadhani ni sahihi na ni wakati sahihi kwa Robertinho kuweza kuondoshwa ndani ya klabu ya Simba, na hili ambalo linakuja baada ya kichapo cha juzi tu cha mabao 5-1 dhidi ya Yanga.
Kufuatia taarifa hii ya wekundu wa Msimbazi Simba kutangaza kuachana kwa makubaliano ya pande zote mbili na kocha Robertinho, kikubwa zaidi naamini inawezekana kuna sababu nyingi huko nyuma ambazo zilikuwepo hapo kabla ambazo zilikuwa zinaonyesha viashiria kwamba Robertinho kuna namna anaweza kaondoka Simba. Kumbuka kutoka kwenye ngao ya jamii, baadhi ya taarifa ilikuwa inaeleza kwamba ikitokea kama angekosa kombe lile, kulikuwa kuna nafasi kubwa ya kuondoka ndani ya kikosi hicho, lakini sababu ndogo ndogo ambazo zilikuwepo huko nyuma. Kubwa zaidi iko wazi matokeo ambayo Simba wameyapata dhidi ya Young Africans katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara yamechangia kwa kiasi kikubwa sana Simba kuweza kuachana naye, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi so far Simba ndio walikuwa ina timu ambayo imeshinda michezo yote, walikuwa wameshinda michezo 6 wakiwa na Robertinho. Lakini mbali zaidi hapo pia ngao ya jamii walikuwa wamefanikiwa kuwa mabingwa, lakini walikuwa wapo hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ambapo walikuwa wamefuzu baada ya kuwatoa Power Dynamo kwa magoli kwa aggregate ya magoli ya ugenini, kwa maana kule walitoka 2-2 huku ikawa ni 1-1, lakini mazingira ambayo walipita pia yalikuwa yanatilia shaka. Lakini mbali zaidi hapo walicheza robo finali ya AFL dhidi ya Al Ahly 2-2 kwa Mkapa na bao 1-1 kule Misri, wakaondoshwa hapo. Lakini mazingira hayo yalikuwa hayajaonyesha picha pana kwamba kuna namna yoyote ambayo Robertinho anaweza kuondoka ndani ya Simba. Lakini matokeo dhidi ya Yanga yamechangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya vitu vingi. Ukiangalia Young Africans ndio wameenda wakiwa mabingwa mara mbili mfululizo wa ligi kwa misimu miwili iliyopita, na msimu uliopita Robertinho alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi la Simba kwa mechi ambazo alikuja kuungana na Simba, lakini hakufanikiwa kupoteza mchezo wote wa ligi. Alikuta Simba tayari imeshapoteza mchezo. Lakini mbali zaidi ya hapo pia alienda na timu kwenye Azam Sports Federation wakitolewa na Azam FC. Kwa hiyo tayari alishakuwa kwenye michakato mingi. Kwa hiyo Simba ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka kwake ni kuona namna gani ambavyo ana uwezo wa kwenda kuondoa ule utawala ambao Young Africans walikuwa wameshauunda. Ukiangalia Young Africans msimu kabla msimu uliopita ambao Robertinho ndo amekuja, walikuwa mabingwa pasi na kupoteza mchezo wote. Msimu uliopita Young Africans walipoteza michezo miwili dhidi ya IF na dhidi ya Simba, lakini walikuwa mabingwa. Kwa hiyo msimu huu ukiangalia Young Africans walianza tofauti, wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya IF, lakini walikuwa wanajua kuna hesabu kubwa sana zinatakiwa kufanywa kuelekea kuhitaji ubingwa, na hesabu hizo zilikuwa ni kumfunga Simba. Mazingira ya Simba kufungwa alikuwa yanatazamika, inawezekana yakawepo, lakini aina ya matokeo ambayo yamekuja kupatikana ndiyo ambayo yamekuja kuibua hisia tofauti ndani ya Simba. Inawezekana kwa mashabiki, kwa viongozi, mpaka kwa wachezaji. Ukimsikiliza Mohamed Hussein Zimbwe Junior baada ya mechi, namna ambavyo alivyozungumza, unaona kabisa kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha Robertinho kuondoka, naamini pia kuto kuwa na uthubutu kwa baadhi ya maamuzi ya kimbinu. Yani hicho ndicho kitu ambacho kikubwa kimemfanya awe katika mazingira. Lakini mbali zaidi hapo pia kuwa na mazingira magumu katika mechi kubwa. Unajua mechi kubwa huwa zinahitaji ufanye kitu cha ziada. Ukiangalia Simba msimu huu mechi kubwa walizocheza wameenda tofauti. Kwenye ngao ya wamefanikiwa kuchukua kombe, ni kushinda kombe, lakini ukiangalia mazingira ya mechi zao yalikuwa yapo katika hali ngumu sana, dhidi ya Singida Big Stars, dhidi ya Young Africans, michezo yote miwili hakufanikiwa kufunga bao hata moja. Lakini mbali zaidi hapo pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo, dhidi ya Mtibwa wakiibuka na ushindi wa mabao 4-2. Mazingira ya mchezo jinsi yalivyokuwa alikuwa na kuonyesha kwamba Simba wana changamoto kubwa sana, hususan kwa namna ambavyo wamekuwa wakizuia. Sasa ukiangalia mechi kubwa ambazo wamecheza msimu huu zimeonyesha ishara ya namna hiyo. Dhidi ya Dynamo ilikuwa iko hivyo dhidi ya Al Ahly. Mechi unaona kabisa walikuwa wanapata mazingira magumu sana kuweza kupata matokeo. Ukiangalia mechi, wamecheza mechi 4 za kimataifa, hawajashinda hata mechi moja, kitu ambacho ni tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita Simba kwenye mashindano ya kimataifa mechi zao 4 ambazo walifanikiwa kucheza zote waliweza kuibuka na matokeo wakiwa chini ya Juma Mgunda, na walikuwa wanacheza, unaona kabisa namna ambavyo timu ilikuwa ina flow. Lakini msimu huu dhidi ya Dynamo sare mechi zote, magoli ya faida ya kanuni kwa magoli ya ugenini ndio ambayo imeokoa. Dhidi ya Al Ahly imekuwa hivyo, ilizoeleka Simba hata akifungwa dhidi ya Al Ahly, alishafungwa bao 5 kule, lakini kwa Mkapa aliweza kumfunga. Yani alikuwa anaonyesha ile anaonyesha ule ukubwa na maamuzi ya kimbinu katika mechi kubwa. Sasa wamekuja kucheza dhidi ya Young Africans, mambo yamekuwa tofauti. Robertinho alifeli katika maeneo mengi sana. Kwanza selection ya timu, namna ambavyo alienda nao, na nakumbuka sawa sawa tulilizungumzia hili kuelekea mchezo huu, namna ambavyo kikosi alicho opt kwenda nacho hakikuwa kina uwezo wa kumpa kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji, na kwa namna ya namna ambavyo Young Africans walikuwa wanacheza. Na hata ukimsikiliza Zimbwe namna ambavyo amekuja kuzungumza baada ya mechi, inaonyesha kabisa Robertinho alifeli kwenye kustadi. Sasa inawezekana Robertinho ana uwezo wa labda uwezo wake kuna namna unafika sehemu anashindwa kusogea mbele zaidi. Ukiangalia hata mazingira aliyotolewa kwenye klabu bingwa msimu uliopita, msimu namna ambavyo amecheza, kuna namna kuna kiunzi anashindwa kukivuka. Kwa hiyo Simba naamini watakuwa wameona hii bora wamalizane naye mapema, kwa sababu wangeamua kuendelea pia kumpa muda, kwa sababu bado Simba wapo kwenye njia. Lakini hii pia inakuwa ni sehemu nyingine inaweza ikawa imetumika kupunguza pressure, kwa sababu kama siku ya jana tu kwenye mtandao wa kijamii wa Simba wa Instagram waliweka chapisho juu ya Aishi Manula, angalia maoni ya mashabiki namna ambavyo wameonyesha reaction zao. Kwa hiyo inawezekana pia hili la Robertinho kuondoka likawa ni sehemu ya kupunguza ile pressure, kwa maana kuonyesha kwamba kocha Robertinho ndiye ambaye ameifanya Simba kuwa hapo ilipo. Kwa hiyo huyu anayekuja mwingine anaweza akaleta kitu bora, lakini kwa sasa timu ipo chini ya Kasena na ipo chini pia ya Matola, na ukiangalia hawa ni watu ambao wapo ndani ya Simba na wana nafasi ya kuendelea kuboresha vitu. Lakini mbali zaidi hapo, Simba pia wameachana na kocha wao wa viungo. Ukiangalia fitness level ya Simba ilikuwa inalizungumzia hilo, ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Simba wana changamoto kubwa sana kwenye utimamu wao wa kimwili, na eneo la jingine ambalo lilikuwa linawaumiza zaidi ni namna ambavyo kumekuwa kuna mpishano mkubwa wa viwango vya wachezaji, lakini mbali zaidi pia na utimamu. Yaani wachezaji wanapishana kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vimechangia sana kwa kiasi hicho, lakini naamini uamuzi ambao Simba wameufanya walikuwa kwenye hiyo njia toka mapema, lakini hiki ambacho kimewakuta dhidi ya Young Africans naamini kimechangia kwa kiasi kikubwa sana, na hali hiyo ina nafasi ya kwenda kupunguza pressure kwa mashabiki, kile ambacho walikuwa wanaamini sasa kocha ndio hakufanya kitu kizuri, watakuwa na nafasi ya kuangalia huyu atakayekuja, kwamba kwa sababu timu imesajili wachezaji wengi, lakini ni wachezaji wawili tu ndio ambao wameonekana kuwa angalau ni muhimili wa kwanza kwenye kikosi, lakini bado kumekuwa kuna changamoto. Ni Che Malone Fondoh sambamba na Fabrice Ngoma ndio ambao wamekuwa wakianza, lakini Miquissone, Onana wamekuwa ni in and out, wanaingia na kutoka. Lakini kwa ujumla wake ya Simba wamefanya maamuzi ambayo walikuwa tayari wameshaanza kuyaishi kabla ya leo, lakini matokeo ya Young Africans naamini yamechagizwa kwa kiasi kikubwa sana kocha Robertinho kuweza kufukuzwa.